Maboresho kwa Kapteni Ibrahim Abdullah Bacca Koplo ndani ya kikosi cha wananchi ni kuhusiana pia na new salary per month kwa klabu ya Yanga. Yani kiuhalisia ameweza kuingia kwenye rekodi wa wachezaji wa ndani katika kikosi cha wananchi ambao hivi sasa Ibrahim Abdullah Bacca atakuwa anapokea shilingi milioni 15 kwa mwezi. Yani nikizungumzia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Ibrahim Abdullah Bacca watakuwa ni wachezaji wa ndani watakao kuwa wanapata mpunga mrefu sana katika kikosi cha wananchi. Hii ni taarifa njema, ni taarifa ambayo inazidi kuwapa nguvu vijana kama kina Israel Patrick Mwenda kuamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo endapo kama Israel Patrick Mwenda ataendelea kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wananchi na kuendelea kupambana, inaweza ikaja kumsaidia kuja kufikia kiwango ambacho hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga wanaolipwa pesa nyingi mabeki wa ndani akiwemo Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, lakini pia bila kumsahau Ibrahim Abdullah Bacca ambaye pia hivi sasa na yeye ni miongoni wa wachezaji ambao wanapata pesa nyingi sana ambao ni wachezaji wa ndani, na bila kumsahau pia Big Brain Defender ambaye ni Dickson Job ambaye pia na yeye tukizungumzia top 3 ya mastaa ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga na ni mabeki wa ndani na wanaolipwa pesa nyingi. Kama kwa hivi sasa Ibrahim Bacca anapokea milioni 15, Dickson Job milioni 10, lakini pia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye yeye ndo amekuwa ni kinara na kuwa ni bora kabisa kwa kuweza kupokea shilingi milioni 30 kwa mwezi ndani ya kikosi cha wananchi. Sio masiara, sio utani, lakini tayari imeonekana kuwa ni dhahiri kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapokea mkwanja mwingi tena kwa maboresho zaidi ya mkataba. Yani hao ndio watakuwa ni wachezaji wa ndani wanaopokea mkwanja wa kutosha, tena ni mabeki Mohamed Hussein, Ibrahim Bacca na Dickson Job.